Akifungua kongamano la Kiswahili la nchi za Afrika Mashariki lililofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip, Mheshimiwa Samia amesema mkutano huo utakuwa muhimu kwa wenyeji Zanzibar ambayo ina historia ya utamaduni wa Kiswahili na kusifika duniani. Amesema Kiswahili kimekuwa kikichangia kufanyika kwa mageuzi kitaifa na kimataifa, hivyo matumizi ya lugha hiyo yanahitaji kuendelezwa na kuandaliwa mikakati hasa katika ukanda wa nchi za Afrika.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wajumbe watajadiliana kwa uwazi na kutoa ushauri na mapendekezo yatakayotumiwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kuandaa programu na miradi mbalimbali ya kukikuza na kukiendeleza Kiswahili na kuleta maendeleo ya kikanda. Tunatarajia kupata mapendekezo yenu kwa ajili ya utekelezwaji.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe amesema pamoja na kuwepo nchi zilizopiga hatua ya maendeleo, hata hivyo nchi hizo zinaonekana kutopiga hatua katika matumizi ya lugha ya Kiswahili, huku Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi zilizopiga hatua kwa lugha hiyo.
Ya matumizi ya Kiswahili katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inatofautiana kutoka nchi moja hadi nyingine. Tuna nchi ambazo zimepiga hatua kubwa na zina hazina ya kutosha ya ujuzi na machapisho ya Kiswahili, na nyingine ambazo bado ziko katika hatua za awali kabisa za kuendeleza na kutumia lugha hii.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga amesema historia ya nchi za Afrika Mashariki haiwezi kuonekana bila kuitaja Zanzibar kutokana na utamaduni wao wa lugha ya Kiswahili ambao ndio tegemeo la maendeleo yao.
Lugha hii chimbuko lake ni hapa Zanzibar. Na kwa Zanzibar sio lugha tu, ni utamaduni. Ni maisha ya kila siku ya watu ambayo yamekuwa ni sehemu ya maisha ya Zanzibar na bara, na lugha na utamaduni huu unazidi kupanuka.
Mkutano huo ambao unazishirikisha nchi za Uganda, Kenya, Burundi, Kongo na wenyeji Tanzania na Zanzibar, ambapo mapema makamu wa Rais Samia alifungua ofisi za Kamisheni ya Kiswahili hapo Ecotunnel. Mkutano huu wa kimataifa wa kwanza umeandaliwa na Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nikiripoti katika mkutano huu ni Juma Mbaruk, ZBC.